Mashabiki kindakindaki wajao, na mashabiki hawa wapo ambao wanajitengeneza wenyewe naturally, lakini wapo ambao lazima ufanye kazi ya kuwatengeneza. Kwa hiyo Simba nataka kutengeneza hizo mbegu kwa mashabiki hawa ambao wako shuleni, hasa mashabiki wadogo, waanze kuifahamu Simba, waanze kuipenda Simba, waanze kuijua Simba Sports Club. Na ili uweze kufikia huko, manake ni kwamba lazima uwapate katika maeneo yao, waambie kuhusiana na Simba, waonyeshe bidhaa za Simba, wakue wakiwa wanajua kwamba kuna Simba Sports Club. Hii leo kuna shabiki wa Simba ambaye hajawahi kununua jezi katika maisha yake, na sio kama hana uwezo, ni kwamba hajui tu utamaduni huo, hajawahi kuona utamaduni huo, lakini ni shabiki wa Simba. Sasa kuepusha kuwa na mashabiki wa sampuli hiyo, ni lazima turudi shuleni tuanze kuwaandaa mashabiki wetu. Yupo shabiki wa Simba ambaye yuko Dar es Salaam lakini hajawahi kwenda Benjamin Mkapa kwa sababu tu katika makuzi yake yote hajawahi kuambiwa na mtu yoyote kuhusiana na kwenda uwanjani. Sasa kuepusha kuwa na mashabiki wa hivyo baadaye, ndio maana tunawafuata shuleni wanafunzi, tunawapeleka uwanjani waanze kuzoea maisha ya uwanjani, maisha ya kwenda uwanjani. Na Waswahili wanasema wazi kwamba samaki mkunje angali mbichi. Kwa hiyo tumeamua kuwakunja samaki hawa ili wafahamu kuhusiana na Simba Sports Club. Baada ya kueleza hayo, sasa tumpe nafasi mkuu wa program za vijana Patrick Rweyemamu, naye atueleze kwa uchache.
Nadhani lengo kuu vile vile ni ufahamu wa sasa. Unajua sisi wakati tunakuwa viwanja vya michezo navyo vilikuwa ni vingi. Sasa hivi imetokea changamoto kubwa kutokuwa na viwanja vya michezo. Sasa inaelekea kufanya vijana wengi na watoto wengi wakose mvuto wa kuwa na hamu ya kushiriki kwenye mpira wa miguu. Kwa hiyo mojawapo ya lengo ni kuwalazimisha na kuwapa ufahamu vijana na watoto wetu wawe na ukaribu na kuwa na hamu ya kuingia kwenye michezo. Ukiangalia tunaweza tukasema ni faida kwa Simba Sports peke yake, lakini hapana, ni faida kwa taifa, kwa maana ya kwamba ni changamoto, kwa sababu CEO amesema awali hapa kwamba kuna ishu ya utimamu wa mwili na akili. Unapochangamsha mwili kwa kucheza, unapochangamsha mwili kwa virutubisho vingi vya chakula na kila kitu, unajenga afya ya akili ambayo inaweza kulifaidisha taifa kwa upana na ujumla wake. Sisi kama Simba Sports, kwa maana ya kwamba youth development yetu program inaendelea. Tulianza na under 20, tumekuja na under 17, vile vile tuna under 15, na sasa tunarudi kwenye primary levels na hata kwenye chekechea, kuhakikisha kwamba tunajenga mifumo imara, ambayo inaweza kufanya urahisi wa kwenda kupata vijana bora, vijana wenye utimamu, vijana ambao wako tayari kwa ajili ya michezo yetu hapo mbeleni na kwa taifa kwa ujumla. Asanteni sana.
Kwa majina naitwa Fatma, shabiki wa Simba kindakindaki, almaarufu Fitete. Najua wengi mnanijua waandishi. Pia ni mwakilishi wa wazazi kwa siku ya leo. Kiukweli tumefurahi, tumelipokea vizuri sisi wazazi kwa sababu tulikaa majumbani huko watoto wetu wanatamani, wanapenda, ukikaa ukirudi kutoka uwanjani na yeye anatamani kwenda uwanjani. Kwa hiyo kiukweli tumelipokea na tunalifanyia kazi na kwa ushirikiano tu mkubwa. Naamini baadaye tutakuwa na mashabiki wakubwa na wanaopenda Simba kindakindaki. Yaani mashabiki wa mpira wa kindakindaki ambao pia tunaweza tukatoa wachezaji umo umo, kwa sababu kuna wengine wanatamani kwenda mazoezini na wao wakaione Simba wacheze, watamani nao wanatamani kucheza mpira. Kwa hiyo kiukweli tumefurahi, ni jambo zuri, tunawapongeza kwa hichi mlichokifanya leo. Watoto wamefurahi. Kwanza wenyewe tu ulivyosikia jana, kesho tunaenda kwenye swala la Simba, hawakulala usiku. Wanaota saa ngapi? Muda hujafika bado. Asubuhi saa 12 wengine tumefika hapa na watoto wanalia jinsi gani wamekipenda hichi kitu. Kwa hiyo tuseme tu tunawashukuru sana, tumependa. Tuendelee kushirikiana wazazi pamoja na walimu mashuleni huko walipokea hili swala. Ni swala nzuri, Pia lina faida ndani yake. Tutatoa vipaji vingi kwa watoto hasa vya mpira, pia kwa taifa letu hapo baadaye. Kutakuwa na wachezaji wazuri wa mpira na matamasha mengine yanayoendelea. Mimi kama mzazi nasema asanteni sana, tunashukuru sana.
Asante Fatma. Ama Fetete Star.
Kamona wakubwa zangu, mimi naitwa Bakar Samson Elias. Tunapenda kutoa shukrani kwa programu ya Back to School. Tunashukuru sana.